Thabiti na misimamo mikali ya Wavinya Ndeti. Anajulikana sana kwa misemo. Leo ameangusha mmoja wa kwamba chuma chake kimotoni na ule mwingine mwautambua yaliyopita si ndwele na usema mimi. Yeye aliusema kivyake. Lakini jopo langu mara tena Ismail Nyaribo kule mwisho kabisa, Collins Mango, wote mawakili wanasheria, na Owino Kotino mwanasiasa. Tuanze tu na hii kauli ya Wavinya Ndeti. Amesema kwamba atakwenda kortini. Pengine tunavyofahamu na wengi wanafahamu kwamba leo ndo siku ya mwisho kwa waliotaka kuwa marais kupeleka kesi zao ama kupinga kwao kortini. Je, magavana, maseneta, wabunge wana hadi lini? Tuanze na Nyaribo.
Asante. Kwanza nashukuru kwa nafasi na pia Wavinya Ndeti kwa kutaja ya kwamba wako na imani na koti zetu hapa nchini.
Naam.
Wewe utaona kwamba hilo ni jambo kubwa sana. Ni kama hawa viongozi wote wa upinzani, viongozi wa serikali wanasoma kutoka script moja tu, wanasema tudumishe imani na tuende kortini ili tuweze kutatua shida zetu pale. Kwa hivyo yes, leo ndio siku ya mwisho wa hawa wetu wa upinzani kwenda kortini, lakini nafikiri ni kesho. Umesema ni leo, lakini nafikiri ni kesho
Naam. Oh, kesho ni Ijumaa. Naam, leo ni Alhamisi.
ndio siku ambayo ni ya mwisho. Hawa unajua wamepewa siku 7 tu. Hawa wengine muda umefunguliwa kiasi, lakini hawa ni siku 7. Ndio.
Collins, pengine unaona muda ambao upo utakuwa unawapatia hadi lini na wanaweza kutumia vipi hawa wengine kukata rufaa, kukata matokeo?
Asante sana kwa kunialika katika studio zenu. Nafasi hiyo wanaweza wakaitumia kuandaa karatasi zao, ile evidence ambayo pia wataweza kutumia katika kesi yao.
Na wakili Collins.